Mimi naamini kabisa Yuda ndo alikuwa karibu tena zaidi, kwa sababu aliposema nitakayechovya naye ndio huyo. Aliyechovya naye aliyekuwa karibu ni Yuda Iskarioti, alikuwa karibu na Yesu. Lakini katika bustani ya Getsemani, wakati Yesu anaomba akiwa anakaribia kwenda msalabani, inafika mahali Yesu anaambia wanafunzi wake twenzetuni, maana adui amekaribia. Alipofika Yuda, hebu angalia Yuda alivyo mnafiki. Alipofika pale, unajua wale watu walikuwa kama wanafanana fanana, ndio maana ilikuwa ngumu hawa watu kuja tu kumvamia Yesu ni huyu, ni kama walikuwa wanafanana fanana. Kwa akaja sasa akawaambia maadui, mimi nikienda pale nitakaye mbusu mjue huyo ndiye. Walipokuja kwenye makutano wale maaskari wamekuja wakamkuta Yesu na mitume wale wanafunzi wake wakiwa wametokea kwenye mlima wa maombi. Akamsogelea Yesu and then akamkumbatia Yesu. Nisikize kwa makini mtu wa Mungu. Alipomkumbatia Yesu akambusu. Sikiza maneno ya Yesu. Ambia Yuda, Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Fanya ulilolijia. Utajuaje kama mtu wako wa karibu anapokukumbatia ni kumbatio kweli au lina hila ndani yake? Ni kumbatio kweli au limebeba usaliti ndani yake? Kwa sababu kama asingemkumbatia wasingemkamata, ila alipomkumbatia ndo akapata fursa ya kumkamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado akajaribu kujihakikishia. Yesu anamwambia mnamtafuta nani? Yesu mwana wa Daudi. Anasema ni mimi. Pamoja na kwamba wamemkumbatia, lakini bado wanaona kama vile tunashindwa kuwatofautisha. Kwa hiyo kuna wakati ambao mtu wako wa karibu anapofanya jema lolote ndo anazidi kukuangamiza. Ndio maana unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu wa kiwango cha juu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Twende jambo la pili. Vita hii pia ni mbaya ikiambatana na kitu kinaitwa laumu. Sema laumu. Sema tena laumu. Hii vita ya maneno ni mbaya kama itaambatana na kitu kinaitwa laumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye Zaburi 69:20 mpaka 21. Zaburi 69:20 mpaka 21. Biblia inasema katika Zaburi 69:20 mpaka 21, anasema hivi: laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Mstari wa 21, wakanipa uchungu kuwa chakula changu. Sema wakanipa uchungu kuwa chakula changu.
Wakanipa uchungu kuwa chakula changu.
Biblia inasema nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita hii nimekwambia ni mbaya wakati mwingine inapokuwa na kitu kinaitwa laumu. Hem, simama hapo ulipo kidogo. Simama kidogo hapo ulipo. Nataka uondoe uchovu wako nimalizie hili somo na kuhakikishia kama sio leo, kesho utalihitaji. Na sijui kama nitalifundisha tena hivi karibuni, maana kuna vitu vingi vya kujifunza hapa kanisani. Vita hii ni mbaya. Moja, ikiwa imehusishwa na mtu wako wa karibu. Mbili, ikiwa imeambatana na kitu kinaitwa laumu. Si unajua laumu ilivyo eh? Laumu ni kama vile mtu anakutafutia hatia kutoka kwenye kosa.